Vurugu zinaendelea kushuhudiwa nchini Kazakhstan baada ya maelfu ya waandamanaji kukusanyika katika mji mkuu wa Nur-Sultan na Almaty, ambapo jengo moja la serikali limechomwa. Rais wa nchi hiyo Kassym-Jomart Tokayev ametoa wito wa msaada wa kimataifa kufuatia maandamano makubwa yaliyochochewa na ongezeko la bei ya mafuta. Serikali ya Kazakhstan leo imeweka ukomo kwenye bei ya mafuta kwa muda miezi 6. Hatua hiyo imechukuliwa baada ya ongezeko la bei ya mafuta lililotangazwa mnamo mwaka mpya kusababisha maandamano yaliyokumbwa na vurugu kubwa. Katika tukio la kushangaza, waandamanaji waliokuwa na ghadhabu walichoma moto makao ya rais na ofisi ya meya katika mji wa Almaty. Polisi imejaribu kuzima maandamano hayo kwa kutumia maji ya kuwasha na mabomu ya kutoa machozi. Kwa mujibu wa Wizara ya Mambo ya Ndani nchini humo, polisi katika mji wa Almaty wamewazuia takriban watu 2,000 kuhusiana na machafuko makubwa yanayoendelea. Mamlaka imesema maafisa 8 wa polisi na baadhi ya walinzi wa kitaifa wameuawa na watu wengine zaidi ya 300 wamejeruhiwa katika maandamano hayo. Kutokana na kushadidi kwa vurugu hizo, hali ya hatari itakayodumu wiki 2 imetangazwa. Vyombo vya habari nchini humo vimeripoti leo Alhamisi kutokea kwa vurugu katika manispaa ya mji wa Almaty, huku zaidi ya waandamanaji 250 wakikusanyika kwenye uwanja wa mji. Umoja wa Ulaya umetoa wito kwa Urusi kuheshimu uhuru wa Kazakhstan, wakati ambapo nchi hiyo imewapeleka askari wake kuzima maandamano makubwa ya kupinga serikali yaliyosababisha ghasia mbaya katika taifa hilo lililokuwa zamani sehemu ya muungano wa Kisovieti. Umoja wa Ulaya umesema uko tayari kusimamia mazungumzo ya kuleta amani nchini Kazakhstan.